Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapo kuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu kweli hiyo itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. E Baba, tukushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako katika asubuhi njema tena ya Jumapili hii ya mwezi wa kwanza 2025. Baba, asante kwa pendo lako Baba Yesu wa Nazareti Mfalme, asante kwa kuwa ni mwenye rehema wewe na neema, umejaa utukufu na nguvu. Utukufu wote ni wako na mamlaka na neema. Yesu kabasikara. Asante Baba kwa sababu ya tupenda na fadhili zako ni nyingi, huruma zako ni nyingi, na ukuu wako ni wa milele. Ninaomba damu yako ituoshe tena asubuhi na siku hii tena, tuoshwe kwa damu yako, ututakase kwa damu yako, tusafishe kabisa nafsi, fikra zetu, fahamu zetu, miili yetu, ndani yetu Baba, tukaendelee kuwa safi mbele zako. Naomba rehema zako kwangu na kwa kila msikilizaji, mtazamaji, umtakase, umuoshe, umbariki na neema yako iwe pamoja nasi na kila mmoja tena. Asante kwa kuwa umejaa fadhili, umejaa uweza, umejaa nguvu, umejaa huruma. Wewe uliye karibu sana, usiye mbali. Bwana, ninaomba tena ukaokoe Mioyo iliyopondeka, iliyoumia, mioyo iliyo tayari kukuabudu, kunyenyekea, ambayo sai wanatafakari neno lako. Endelea tena kugusa kila mmoja mmoja sawa sawa na mapenzi yako. Endelea tena kugusa kila mmoja mmoja kwa utukufu wa jina lako, katika jina lako Yesu Kristo. Endelea tena kurehemu, Mungu wa rehema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, katika damu yako inayotuosha, inayotutakasa kabisa. Mfalme mkuu, mfalme mtakatifu na Baba wa milele, asante kwa pendo lako. Tusikie e Baba na kutuwezesha katika uweza wa nguvu zako kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Hongera kwa Jumapili nzuri kabisa, kwa wakati mzuri kabisa. Mapenzi ya Bwana Yesu yaendelee kutimizwa na jina lake Yesu liendelee kutukuzwa. Karibu tena katika ibada hii kwa siku ya Jumapili katika asubuhi hii na saa 9 kamili tena ninakukaribishe, tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu. Yaani itakuwa ni nyimbo tu, kusifu na kuabudu mbele za Bwana. Karibu sana muda ule wa saa 9 leo, saa 9 leo ni hapa Mbweni Maputo, hapa Mbweni wanaita kwa Alima Mdee, ni kwa yule alikuwa mbunge hapa kwa Alima Mdee. Kuna shule ya Bright Brain hapo pembeni utapaona. Karibu hapo tumsifu Bwana. Haleluya. Basi karibu tupate neno la Mungu ambalo ndiyo dira, ndiyo chakula chetu cha roho, ndiyo uweza na nguvu zetu, ndiyo ushindi wetu, ndiyo kila kitu. Tukikosa neno la Mungu, basi maisha yetu yatakuwa hakuna kitu tena, hakuna namna tena, hakuna uwezo wala nguvu, hakuna uzima, hakuna uhai. Ukikosa neno la Mungu ni hatari kabisa, ni kufa huko. Maanake ukikosa chakula unakufa, na ukilikosa neno la Mungu umekosa chakula cha roho, roho yako inakufa, roho yako inakufa. Unaweza ukawa unaishi kimwili, lakini kiroho umekufa. Basi pokea chakula cha roho, uendelee kuishi katika roho na kumtukuza Yesu wa Nazareti. Twende tuone neema ya Mungu tena imetufunulia kuona katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 4. Katika sura hii ya 4 Yesu anaongea na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na waume wengi. Maanake hakuwa mwaminifu, maanake alikuwa hajaokoka, maanake hakuwa Mkristo halisi, ila alikuwa anawezekana tu anaabudu tu. Hebu tuone neno la Mungu hapa. Yesu anaongea na huyu mwanamke ambaye alimkuta kisimani, na kuna mambo tutakayoona hapa mengine mapya mazuri tu ambayo Roho wa Bwana atayaangazia kwetu saa hii asubuhi hii. Sura ya 4 nitaanzia mstari ule wa 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja na saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamuabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu, kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unafanya nini au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasema, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikamalize kazi yake. Amina. Bwana Yesu asifiwe na karibu sana Sasa tuendelee. Roho Mtakatifu, tunakuomba tufundishe, tufunulie na akili zetu, mioyo yetu ishibishwe na ili neno na tupate kuelewa na haya maandiko. Yesu, naomba ufunuo. Kila wakati tunahitaji ufunuo. Neno lako litupe mafunuo. Roho Mtakatifu, tusaidie kuona na kufahamu. Kama hivi mwanamke huyu pia alipofunuliwa akaona, akamjua Yesu na akapewa kujua mambo mengi kupitia Yesu. Baba, naomba tufunulie kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu anasema katika ujumbe wa Yohana sura ya 4 ambapo nimeanzia mstari wa 21. Yesu anakamwambia mama, unisadiki. Walikuwa na maongezi marefu yamekwenda, nipe maji. Yesu anamwambia nipe maji, na akashindwa kumpa, lakini Yesu akamwambia ungejua ni nani ambaye anahitaji umpe maji, ungefanya haraka, kwa sababu yeye ana maji kuliko hayo anayokuomba. Na Yesu alichokuwa anakihitaji ni huyu mwanamke kufahamu, na mwanamke huyu ashibishwe uzima, aondolewe kiu ya dhambi, ashibishwe kiu ya utakatifu, aondolewe uovu, avikwe uzima. Na Yesu alisema naye, alikuwa ni mwanamke mdhambi, mzinifu, sawa tu na kahaba, kwa sababu alikuwa na waume watano. Hata yule Yesu anamwambia hata uliye naye si wa kwako. Na Yesu anasema naye na anamwambia saa inakuja, saa ipo ambayo wanatakiwa watu watakaoabudu kiuhalisia wamwabudu Mungu Baba katika roho na kweli. Na ndilo ambalo Yesu alilisema kubwa na huyu mwanamke, na ambalo lingine ni lile la kumpa maji yaliyo hai, maji ambayo yataondoa kiu, na ni kiu sio tu kiu ya mwili, kiu ya roho, kiu ya rohoni, kiu ya rohoni ambayo ilikuwa inamsababisha kutamani kufanya dhambi. Kiu ya kufanya dhambi ilikuwa imemjaza, na Yesu anamwambia sasa kiu hiyo itaondolewa, utapewa ukija kwangu, ukitaka kwangu ya kilicho hai cha kwangu, basi kitakupa uzima, wala utaingia tena kurudia kuifanya dhambi. Kwa hiyo nataka usifanye dhambi tena, basi Yesu ni mtoshelevu. Yesu ni mtoshelevu kwa Roho Mtakatifu wake tunatoshelezwa kuiacha dhambi, kuishinda dhambi kabisa. Inawezekana kabisa kuiacha dhambi. Kwa hiyo asubuhi ya leo Bwana anatupa tena ujumbe huu juu ya Bwana anatafuta wamwabuduo wamwabudu kwa uhalisia. Lakini tunaona pia habari njema kabisa za ambazo Yesu anatueleza hapa. Huyu mwanamke akasema, mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Kwa hiyo unataka atakaye kuambia mambo yako yote ambayo unayafikiri, ambayo unayatafuta, Yesu atakuambia mambo yako yote yaliyo ya siri na yaliyo ya wazi. Na Yesu anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Inawezekana moyoni mwako kuna mambo mengi unafanya na sio mazuri. Yesu anajua yote, Yesu anaona yote. Na huyu alifikiri amejificha na kwamba Yesu ajui kitu au hajaona kitu, lakini Yesu alimwanikia hadharani mambo yote. Kwa hiyo ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima tumkubali Yesu atushibishe uzima. Kubali Yesu akushibishe uzima wake, kwa sababu huo uzima wa Yesu utakata kiu ya uovu, kiu ya dhambi itaondolewa, na Yesu ataendelea kukuheshimisha. Haleluya! Ndiyo, anamwambia saa ipo na saa inakuja, wanatakiwa watu waabudu halisi, wamwabudu Baba katika roho na kweli, katika majira ambayo watu wamechanganya mambo kweli kweli. Na hata leo ni Jumapili, inawezekana unanisikiliza sasa, umeshatoka ibadani, na nikwambie kuna mambo mengi ambayo tunakwenda tofauti na mapenzi ya Bwana Yesu. Unaona hapa anasema saa ipo, saa ipo na inakuja, waabudu halisi wamwabudu Mungu katika roho na kweli, wamwabudu kiuhalisia katika roho na kweli. Mungu anataka watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni roho. Mungu ni roho. Anasema hapa katika mstari ule wa 20 na ngapi? 24. Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yeye ni roho, hawezi kuabudiwa katika mwili, na hatuwezi kumwabudu katika mwili ikakubalika au ikafaa. Kwa hiyo Ibada yako inapaswa iwe katika roho na kweli. Ibada ya roho na kweli maanake ni ibada ambayo mtu amejivua mwili, amejivua mambo ya kibinadamu, akili za kibinadamu, amejivua kila kitu kwenye mwili na nafsi mwake, amejivika utu mwingine, amejivika sasa uhalisia wa kwenda kufanya ibada. Maana yake amevaa uhusika wa ibada. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kuvaa uhalisia wa kiroho, uhalisia wa kikweli kweli, kwamba ninakwenda kumwabudu Bwana kweli kweli. Kwa hiyo ni kuvua hali ya ubinadamu. Tukivua hali ya ubinadamu, maanake tunavikwa hali ya kiungu, tunavikwa cha Roho Mtakatifu. Hapo tutaabudu kiuhalisia. Tunavua vitu vingine vyote. Utavaa mavazi ya heshima. Aha. Utaenda huna saa, yaani maana yake uangalii saa. Utaenda ukijua akili zako zote zinaenda zikijua ninakwenda ibadani tu, sitaki kitu kingine. Ninakwenda kukutana na Bwana, ninakwenda kumtukuza Bwana, ninakwenda kuungana na wenzangu ili kumsifu Jehova Bwana, ili kunyenyekea mbele za Bwana aliye mtakatifu. Kwa hiyo watu wakivua mawazo, wakavua akili zao, wakavua viburi vyao, wakavua mambo yote ya kibinadamu, tukamwambia Roho tawala akili, tawala moyo, tawala mwili, tawala kila kitu. Maana yake tutafanya ibada ya kweli kweli ya uhalisia ambayo itamtukuza sana Bwana, kama ambavyo Yesu anasema hapa. Vinginevyo tutakuwa tunaabudu tu kawaida kawaida, tunakimbiza kimbiza ibada, tunataka ibada haraka haraka, na wala hatuwezi kupata kitu. Na namna ya kuimba, watu wanaweza wakaimba imba tu ovyo, watu wanaweza wakakaa wamenuna, watu wanaweza wakakaa umo umo maneno, mwingine anaweza akakaa na simu umo umo. Maana yake ni kwamba hajaenda, hajajivua ubinadamu tu, amejivika ile hali yake ya kawaida. Bwana anataka tujivike uhusika. Kama ambavyo mtu akitoka nyumbani akienda ofisini, anajivika uhusika wa kiofisi. Hayupo kinyumbani nyumbani tena, yupo kiofisi. Unajua Mungu tunamfanyia basi tu ni neema yake tusaidie sana. Kwa sababu mtu anatoka nyumbani akienda ofisini, anajivika uhusika. Hawezi kwenda kama ni askari, anavaa nguo za askari, lakini pia anakaa kiuaskari, lakini pia hawezi kufanya fanya vitu alivyokuwa anafanya nyumbani na watoto au na mke wake au na mume wake au na ndugu zake. Pale anakuwa ni mahali tofauti. Na ukienda pale kwenye ile ofisi au kwenye ile shirika ukataka kufanya tofauti, wakwambia hapa ni ofisini, hapa ni kazini, hapa pana heshima yake, hapa pana taratibu zake. Lakini taratibu za ibadani wakati mwingine tumeziacha, tunafanya fanya tu. Sasa ni wakati wa kubadilika ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli, tumwabudu kiuhalisia kwa namna ya tofauti, kwa namna ambayo itamtukuza, itampendeza, atafurahishwa, alafu aendelee kutubariki, atubariki sana. Haleluya! Hebu jivike uhusika, hebu jiachilie moyo wako kwamba ninakwenda kanisani, kwamba sasa hivi nasikiliza neno la Mungu kwenye YouTube channel, nasikiliza kwenye TV, kwamba yani unajivika ule uhusika, kwamba hilo neno liingie ndani ya moyo. Sikiliza kwa makini, kwa utulivu, alafu libebe, liweke ndani ya moyo. Bwana Yesu na atukuzwe na asifiwe milele. Na Yesu anafurahishwa na jambo hili na ndilo analolitaka. Ndio sababu anasema saa ipo na saa inakuja. Anamwambia ninyi mnaabudu msichokijua. Unajua watu wanaweza wakawa wanaenda ibadani, watu wanaweza mtu akaenda Kristo lakini hajui Kristo maana yake, hajui anachokifanya, hajui. Lazima tujue kwamba tunamwabudu nani, tunaenda kufanya nini. Tambua, elewa. Lazima ujue Mungu unayemwabudu, Mungu unayemtukuza, Mungu unayemwabudu. Labda nisome tena katika Matendo ya Mitume mahali pengine, Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari wa 22 mpaka ule wa 23. Neno la Mungu linasema hivi: Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Natafakari sana mambo ya dini. Mstari wa 23. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko, naliyaona mambo ya ibada yenu Naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi na wahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Ninawahubiri habari zake ambaye ninyi mnamwabudu huyo msiyemjua. Mtumishi wa Bwana pako mafuta huyu Mtume Paulo, katika kupitapita kwake huko mahali pa Athene, hapo kule Athene, akafika katika mji ule, anaona madhabahu iliyoandikwa kwa Mungu asiyejulikana, kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo duniani watu wanaweza kabisa kumwabudu Mungu, lakini Mungu asiyejulikana. Watu wanaweza wakaenda kanisani, lakini wasijue huyu Mungu anayemwabudu. Wanasema Yesu kweli ndio Bwana Yesu asifiwe, lakini kumjua maana yake ni kuwa kaa ndani yake. Uko ndani ya Yesu, naye nisikiliza, uko ndani ya Yesu. Maana yake ukishakaa ndani ya Yesu lazima utamwabudu katika roho na kweli. Lazima utafahamu mambo yote ambayo Yesu anapenda kutufunulia, utayafahamu. Lazima utafanya ibada kwa adabu, kwa heshima, kwa utii, kwa kutetemeka. Utasikia kutetemeka, ibada ya kutetemeka, kumwabudu Bwana, kama kusoma Biblia, kama kusikiliza kwenye YouTube, kama hivi, maana yake unasikiliza kwa utulivu, kwa kutetemeka. Anawaambia ninyi mnaabudu kitu ambacho hamkijui, kwa sababu madhabahu yenu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, kwa Mungu asiyejulikana. Halafu wanaabudu. Sasa Mungu asiyejulikana hawamfahamu, hawamjui, hawamtambui, maana hayupo ndani yao, wala macho hayamuoni kwamba anatembea au anasema, anaongea. Sasa lazima tumwabudu Mungu ambaye tunamjua, yaani tumekaa ndani yake, tunamfahamu, lakini tumekaa ndani, tumemjua. Kujua maana yake ni kuwa ndani, na Yesu anasema ninyi mkae ndani yangu nami nikae ndani yenu. Yesu anataka tukae ndani yake naye ndani yetu, ili tumjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Anasema katika Wafilipi kule, tumjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Haleluya, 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 haleluya! Kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ibada inayompendeza Bwana. Hapa tunajifunza juu ya ibada inayompendeza Bwana, ibada ambayo ndio Mungu anaitaka ni ibada ya namna hii. Kwa nyakati hizi yako mambo vurugu vurugu ambayo yanaingia mahali pa kanisa, namna ya kuimba, wanavyocheza vijana pale. Tucheze, napenda hata mimi kucheza, lakini tucheze, sijui niseme kistaa, sijui niseme kistaarabu, tucheze katika roho. Unajua uko rohoni Yesu akishaja, yani utacheza tu. Unaweza ukakuta unacheza hata kwa mguu mmoja, ikawa inafurahisha, inapendeza mbele za Bwana. Kwa kuna namna fulani ya kucheza. Hatuwezi kucheza kwa mfano wanavyocheza wa duniani. Acha wa duniani wacheze wanavyocheza. Sisi natakiwa tucheze kama kule mbinguni waimbavyo. Tumwabudu Bwana katika roho na kweli. Katika kumtumikia tumtumikie tofauti kabisa na wengine au na vinginevyo. Paulo anawaambia mimi nataka niwahubiri habari za Mungu ambaye ninyi mnasema mnamwabudu asiyejulikana. Yeye akawaambia niwahubiri, niwaletee habari za Mungu ambaye anajulikana, anafahamika. Lazima muabudu Mungu anayefahamika, anayeeleweka, anayesema, anayeonekana, mwenye miujiza, mwenye ishara na maajabu. Huyo yupo anatenda. Mwabudu, mwamini, mambo yako yote atakutimizia, atafanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ni roho, na wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, unayesema naye ndiye yeye mwenyewe, yaani ndio mimi Kristo. Kwa hiyo huyu alikuwa hajui kama huyu ni Kristo. Kwa hiyo pia hapa kingine ni kwamba halikuwa hana macho ya rohoni, halikuwa hana ufunuo, halikuwa haelewi kwamba tayari Kristo alishakuja na yupo. Kwa hiyo alikuwa anaendelea kutarajia kuja kwa Kristo, kwa kuja kwa Yesu, kuja kwa Mwokozi, lakini tayari kumbe yuko naye. Kwa hiyo inawezekana ukaitwa Mkristo lakini haujui kama Yesu uko naye.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mtu akawa Mkristo lakini hajajua kwamba yuko na Kristo. Inawezekana anakwenda kwa kubahatisha bahatisha. Ukristo sio kubahatisha, imani sio kubahatisha. Kwa Yesu hakuna kubahatisha. Wewe amini kwamba Yesu anakupenda, anakujua, anaweza yote kwako. Amini kwamba Yesu ananiona na anajua kila kitu changu, na kwamba anaweza kunisemesha, na kwamba anaweza kuniponya, na kwamba anaweza kuninua, na kwamba anaweza kunipeleka mahali pa juu. Cha msingi, nyenyekea kwake, uwe mtiifu, uwe mwaminifu na mtii, mwaminifu na mtii. Usikubali uovu. Haleluya, haleluya. Muone Yesu, mjue Yesu. Yesu anamwambia mimi ndiye mwenyewe. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unafanya nini au mbona umesimama naye, unasema naye. Hii ni shida nyingine pia. Wakati huu kwa mfano mimi hapa mwinjilisti, ukanikuta nimekaa mahali pa makahaba au mahali ambapo kuna vijana hawako vizuri vizuri, nikiwa nahubiri niko nao kwa sababu nataka kuwapenyezea neno la Mungu. Unaweza ukabaki unashangaa, ukaanza kutangaza habari mbaya, yule mtumishi siku hizi amebadilika, yule mtumishi siku hizi hapana, na kile na kile. Kumbe lengo, Yesu amekuja ili hao wenye dhambi tuwaendee, na sisi watumishi mahali pengine tumekosea sana, kwa sababu hatujachukua hatua za kuwaendea kule waliko. Kwa hiyo Mungu aturehemu, na wewe pia aturumie, aturumie tu, sababu hatujaifanya kazi yake inavyostahili. Kuna ambao wako kwenye giza, tunatakiwa tukahubiri. Sasa hawa nao wakabaki kwamba kwa nini? Sasa sijui kwa nini, maanake ya kwamba walikuwa wanafikiria hao walikuwa wanataka wamuone anasema na watu fulani tu ambao wako vizuri kiroho, kimwili, lakini Yesu anataka tuseme na watu wote habari zake. Kwa uongozi wa Roho Mtakatifu tunatakiwa twende kila mahali tuwahubiri habari njema, kwamba sasa ni wakati ambapo Bwana anataka umwabudu, umtumikie tena kwa roho na kweli. Uache dhambi, uache uovu, fuate Yesu. Yesu anakuhitaji, Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, Yesu anakupenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Njooni mumtazame aliyeniambia mambo yote niliyoyafanya. Huyu bana, baada ya kuona na kufunguliwa ufahamu wake, akakimbia akaacha hata na kile alichokuwa anafanya, akakimbia kwenda kutangaza uweza wa Yesu na muujiza aliyokutana nao na mtu ambaye amemwambia mambo yake yote. Kwa hiyo Yesu anaweza kukuambia mambo yako yote. Nikwambie, Yesu anaona ndani ya moyo wako. Yesu anajua mpaka ndani ya moyo wetu. Yesu anajua mpaka kwenye akili zetu. Yote anaona na anajua Yesu. Anataka tumfuate, anataka tumsikilize. Na Yesu anaweza akakwambia kila kitu. Yesu anaweza akatufunulia kila kitu. Huyu mwanamke akamwambia, twendeni mkaone aliyeniambia mambo yangu yote. Mambo yako yote mwambie Yesu, na Yesu anaweza kukuambia kila kitu. Na Yesu anaweza kufanya kila kitu. Anaweza Yesu kila kitu. Yesu anafanya sawasawa na utukufu wake, kwa mapenzi yake anafanya, anatenda. Mkaribie akukaribie. Ni nyakati ambazo tunapaswa kumwabudu sana Mungu katika roho na kweli. Ni wakati ambao tunahitaji Yesu atuambie mambo yetu. Ameniambia mambo ya maisha yangu, la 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 la, Yesu ameniambia mambo ya maisha yangu, oh, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nyeshewa na mvua ya neema ya Bwana Yesu, na Yesu Kristo anaweza kukuambia mambo yako yote, watesi na mambo ya siri yanayoendelea kwa siri, anaweza kukufunulia yote katika ujumbe huu. Tukimwabudu katika roho na kweli, tukikaa kwa Yesu katika roho na kweli, Yesu atatufunulia yote tukimkubali aseme na sisi. Kama huyu mwanamke, na tena alikuwa ni mtu mdhambi, lakini akakubali Yesu akasema na yeye, Yesu akamwambia mambo yake yote. Kwa hiyo kubali kutulia chini ya Yesu, fanya ibada chini ya Yesu, fanya ibada kwa kuongozwa na Roho wa Bwana, fanya ibada katika uwepo wa Bwana Yesu. Hakikisha unazungumza naye, hakikisha unasikiliza maneno yake. Huyu mwanamke angekuwa na uwezo wa kufanya papara papara, akakimbia, kwanza nimekuja kuchota maji, akamwacha akaondoka zake. Alitulia akamsikiliza. Kwa hiyo jambo lingine tunalojifunza hapa, tunalipata hapa ni kukubali kutulia na kusikiliza maneno ya Yesu, neno la Yesu. Sikiliza wanachokuhubiri watumishi wa Bwana ambao ni wawakilishi wa Bwana Yesu. Hata wewe ni mwakilishi wa Yesu. Yesu akiwa ndani yako, Yesu akiwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mwakilishi. Unapaswa kumwakilisha katika roho na kweli, katika roho na kweli, katika roho na kweli. Mwakilishe Yesu. Wewe ni balozi, mimi ni balozi, tumwakilishe katika roho na kweli, na ndipo mambo yetu yote yataendelea kuonekana na kujulikana na atuambie, alafu ndipo anafanya. Unajua, tunapambana sana wakati mwingine na tunaacha kile kilicho cha kwanza au kilicho halisi au kilicho cha pekee au kilicho cha kwanza. Kumpa Yesu nafasi. Pe Yesu tukufu, pe Yesu nafasi, atakwambia mambo yako yote. Kubali kukaa na kusikiliza, kubali kutulia ili usikilize neno la Bwana. Kubali kutulia umsikie Yesu akisema. Huyu mwanamke akatulia, akanyamaza, akasikiliza. Wakaenda wakaenda, maana hapa palikuwa parefu, hapajaelezwa muda, lakini ukiangalia kabisa unaona hapa palikuwa pana maongezi marefu, kulikuwa na muda. Naye mwanamke akakubali kunyamaza, akakubali kutulia, akakubali kusikiliza, na mara baadaye akachukua hatua za kwenda haraka, akaenda kutangaza, jamani, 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 mkasikilize mkamwone aliyeniambia mambo yangu yote. Tunatakiwa tuwe na habari ya Yesu, tukawaambie watu, tukawashuhudie, mkamwone Yesu wangu ambaye amenifanyia mambo makubwa, ameniambia habari za mambo yangu yote, amenijulisha habari zangu zote. Na Yesu nami naomba leo akakujulisha habari zako zote za mwaka huu, tena akatujulishe sote, akaendelea kutufunulia kujua mambo yote kwa mwaka huu, kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya sauti, kwa njia ya neno lake, kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa njia ya malaika. Roho wa Bwana akafunue na akatufunulie tupate kuona na tupate kujua. Huyu mwanamke akaambiwa mambo yake yote ni mara baada ya kutulia kusikiliza. Tulia na kusikiliza katika roho na kweli. Kaa katika miguu ya Yesu, kaa chini ya Yesu, kubali kukaa chini ya Yesu. Yesu akwambie mambo yote, Yesu akufunulie yote, na mengine yamejificha kwa siri atakwambia. Yesu anaona yote. Unajua watu wanafanya vitu wakifikiri hawajaonekana, alafu wanaangalia huku na huku na huku na kule, wakiona hakuna binadamu amemuona, wanachukua hatua ya kufanya ubovu na uovu na uchafu, lakini wanasahau liko jicho la Bwana Yesu mpaka ndani, mpaka ndani. Yesu anaona, anajua mawazo yetu, anajua fikira zetu, anajua tunavyoenda, anajua namna unavyoabudu. Unaabudu kweli kwa kumaanisha, au unaenda tu kwa sababu una mavazi yako mapya, au unaenda tu kwa sababu unataka watu wakuone, au unaenda tu kwa sababu kuna kitu unataka ufanye ili utukuzwe au ujisifie. Hakikisha unamjua unayemwabudu. Kule kwenye Matendo ya Mitume 17:22 mpaka 23, Mungu asiyejulikana. Kuna watu wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Kuna watu wanamwabudu Mungu asiyejulikana, wako wengi tu, mamilioni kwa mamilioni. Lakini wewe unanisikiliza, kubali, tafuta, ng'ang'ana, uwe na uhakika unamjua Yesu, unamjua Mungu Baba Mwokozi, oh, unamsikiliza Roho Mtakatifu, tena unamtii, Tena unautii, tena unanyenyekea kwake, hunatetemeka unapolisikia neno la Mungu, hata sasa unaposikia. Haleluya, haleluya, barikiwa. Nataka ubarikiwe sana, natamani ubarikiwe sana, ujazwe nguvu zako za Roho Mtakatifu ndani yako, ujazwe nguvu za Bwana ndani yako, juu yako, uendelee kuabudu kiuhalisia, uendelee kuwa na kiu ya ndani ya kumjua Yesu, ya kumtumikia Yesu. Majira na nyakati na miaka tulio nayo, tafuta sana kukaa magotini pa Bwana, tafuta sana kumwomba Yesu. Yesu sema nami, Roho Mtakatifu sema nami. Baba natamani kusikia, Baba natamani kujua, Baba natamani kuona, Baba natamani kufahamu, Baba naomba sema nami. Tafuta, endelea kung'ang'ana tu. Mwambie Yesu, ona mambo yangu yote Yesu. Mwambie Yesu, naona kila kitu changu Yesu. Hakuna ambacho Yesu huoni kwenye maisha yangu. Kila kitu Yesu wewe unaona kwenye maisha yangu. Mwambie Bwana Yesu, wewe wajua, wewe wajua. Nami naomba neema yako iniwezeshe, nisaidie, ili niweze kujua, ili niweze kujua yote. Na Yesu atakujulisha, Yesu atafunua kila kitu. Kama alifanya kwa huyu tena ambaye alikuwa ni mdhambi tu huyu, maanake kuna kitu kiliendelea ambacho Yesu alikuwa amekusudia kwa huyu mwanamke ili akombolewe atoke kwenye dhambi. Hakusema na huyu ili aendelee na dhambi, alisema naye, maanake alitolewa. Sio kwamba alikuwa anasema naye hivi kwa hiyo aendelee. Kwa hiyo hakikisha unamjua, hakikisha unamsikiliza. Maana yake watumishi wake Yesu Kristo wanaomtumikia Yesu, wanapohubiri neno la Mungu linapohubiriwa, uwe na uhakika unalisikiliza, uchukue hatua, utoe muda wako wa kukaa na kusikiliza na kulipokea hilo neno. Haleluya, haleluya. Kuna jambo lingine la tatu nataka tulione katika somo hili, jambo la kipekee sana pia la muhimu sana. Yesu anamwambia unisadiki, uniamini, unikubali. Aha, mstari wale wa 20, ngoja niendelee mstari wa 30. Basi wakatoka mjini wakamwendea huko nyuma, wanafunzi wakamsihi. Kwa sasa huyu alienda kuita watu, alienda kusemesha watu, na watu anasema wakaondoka kwenda kumuona. Basi wakatoka mjini wakamwendea huko nyuma, wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, yani mwalimu, ule ule, manake ale chakula. Kwa hiyo muda wa kula ulikuwa umefika, na hawa tayari wakawa wanamshawishi au wanamuomba Yesu kwamba Bwana ule, kula chakula, Bwana ule. Aha. Wakamwambia Bwana ule. Yesu anajibu akawaambia, mstari wa 20 wa 32, akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Mimi, yani Yesu, anacho chakula ambacho hawa jamaa, hawa watumishi, hawa wateule hawajakijua. Yesu anawaambia mimi ninacho chakula ambacho lakini ninyi bado hamjakijua. Basi wanafunzi wake wakasema, je, mtu amemletea chakula? Yesu akaona unapata shida. Yesu akawajibu, mstari wa 34. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Niyafanye mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hiki ndicho chakula cha pekee ambacho Yesu anakitangazia ulimwengu jue. Hakuwa anasema tu kama kusema. Maana yake chochote alichosema Yesu tunatakiwa tujifunze, tukitafakari, tukishike, tukiishi, tukitende kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa neema yake Yesu. Anawaambia, wanamwambia ingia kula chakula. Anawaambia kwanza kuna chakula anachokitaka kwanza. Kwa hiyo kuna kilicho sahihi au bora au cha nguvu au cha kipekee kuliko chakula cha mwilini. Haimaanishi kwamba chakula tusikione ni vizuri au chafaa, kwa sababu hicho kinatengeneza mwili ambao mwili huu ndio uliobeba Roho Mtakatifu.
Mwili huu ndiko anakokaa, sababu mwili huu wa nyama ndio unao, yaani una wenyewe una nafasi. Tunapoenda kumhubiri, tunapoenda kumtangaza Bwana, tunapoifanya kazi ya Bwana, lazima tuifanye tuko na mwili. Tunaifanya kwa roho, lakini mwili umebeba. Mwili umebeba, lakini unakuwa ni mwili ambao si ule mwili wa kawaida. Ni mwili ambao umebadilishwa baada ya kumwamini Yesu Kristo. Umebadilishwa kuwa si mwili wa dhambi, bali ni mwili wa utakatifu. Na unakuwa hivyo mara baada ya mtu kumwamini Yesu na kubatizwa na kupewa jina, na sasa Roho Mtakatifu anaingia ndani yake. Kwa hiyo chakula cha mwili ni sawa, ni vizuri, lakini chakula cha roho kwanza, chakula cha roho kwanza. Na ndipo hapo tunachanganya vitu, na ndipo hapo unakuta sasa Wakristo mahali fulani tunafanya isivyo. Maana yake tumeacha kuangalia kile cha muhimu kwanza, kile namba moja. Tunafanya vitu ambavyo si muhimu, yani ambavyo wala tunatakiwa kuviona vinavyompa Bwana utukufu, ambavyo vinampa Bwana utukufu, ambavyo vinamtukuza mfalme. Na Yesu anasema anacho kitu cha kipekee ambacho hicho ndicho kwanza kipaumbele, kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tutafute kuyatenda mapenzi ya Mungu kwanza, alafu mengine yatakuja. Kwanza tuhakikishe tunatimiza mapenzi ya Bwana Yesu, tunatimiza wajibu, tunakamilisha kazi yake, tunaifanya kazi yake kwanza, tunafanya kile anachotaka tu, ambacho Yesu anataka tufanye, tukakifanye kwanza. Fanya kwanza cha Yesu. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kufanya mapenzi yake yote, ni kuyaweka mbele, ni kuiweka kazi ya Bwana mbele. Mengine nasema yakae kwanza, yatakuja au nitayafuata, au yenyewe sasa yatakufuata. Kwa hiyo kumwabudu katika roho na kweli ni kukubali kuacha vingine vyote na kuona kwanza Bwana Yesu. Yesu kwanza. Kama ambavyo hapa anasema kwanza chakula cha roho, kwanza kuyatimiza mapenzi ya Baba, nifanye kazi yake aliyonituma, aifanye kazi ambayo ni ya kiroho ya kuokoa roho za watu. Ndicho Yesu anachokieleza hapa. Ona umuhimu wa kuokolewa roho yako kwanza kabla ya kutamani kujazwa mali na fedha. Ni nyakati watu wanakimbilia kujazwa kwanza mapesa, mali na vitu vya dunia, lakini watu wanashindwa kutambua kwanza, namba moja, tunatakiwa kujazwa mapenzi ya Bwana, tunatakiwa kujazwa nguvu zake, tunatakiwa kujua kusudi la Bwana, tunatakiwa kuvikwa, tunatakiwa tufanye kwanza kile cha Yesu, tunatakiwa tuchukue hatua kwanza, tukae na Bwana, tufanye na Bwana, na mengine yote tafuteni kwanza ufalme wake, na mengine mtazidishiwa. Sasa hivi watu badala ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu wanatafuta kwanza ufalme wa dunia, alafu sasa sijui ndio baadaye watafute wa Mungu. Tuna vitu tumevitanguliza sana mbele, na hii Mungu aturehemu, hata na mimi Mungu aturehemu sana, tuangalie. Lakini kuna watu hapa, nasema na habari ya kanisa, kuna watu wametanguliza sana vitu mbele ndani ya kanisa, wametanguliza kwanza, yaani kuna vitu vimekuwa na nguvu ndani ya mioyo ya watu, kwenye maisha ya watu, badala ya kuachilia kwanza kufanya kile ambacho Yesu anakitaka kiwe na nguvu ndani yetu, kuyatimiza kwanza mapenzi yake, kutimiza wajibu tuliostahili au tunaotakiwa kuutimiza kwanza. Kwanza tutimize wajibu, kwanza tukamilishe ile kazi ya Yesu, na Yesu atapendezwa naye atazidi kuruhusu baraka na neema tele itatujilia.
Kwanza inatupasa kukaa na kujua anataka tufanye nini. Tusing'ang'ane na kung'ang'ania vitu kwanza vya ulimwengu. Hii imesumbua wengi, imesumbua wengi. Wameng'ang'ana na vitu, wameng'ang'ana na kutajirishwa kabla ya kutajirishwa roho zao kwanza, kushibishwa roho zao kwanza. Ndio sababu Yesu anamwambia huyu mwanamke, kwanza unipe mimi maji. Anamwambia kwanza, anamwambia ungejua nani anayekwambia unipe maji. Yesu anamwambia unipe kwanza, nipe kwanza. Anamwambia unajua maji ninayotaka unipe? Bwana Yesu asifiwe, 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 asifiwe. Maana yake anataka kitangulie kile cha kwake kwanza. Lile agizo la Yesu kwanza tulifanye. Lile agizo la Yesu kwanza tulitimize. Tuhakikishe tunatimiza. Tuhakikishe tunafanya. Usijichagulie mambo yako mwenyewe. Usijitakie yaliyo ya kwako kwanza. Cha Yesu kwanza, alafu cha kwetu kitazaliwa kina nguvu na baraka na ulinzi wa kutosha. Tutaziona baraka za kipekee tunapofanya cha Yesu kwanza. Yesu ataruhusu sisi tupokee yaliyo mambo makubwa, mambo ya kipekee, mambo mazuri ambayo yana nguvu na yanadumu na yana heshima na yana kibali. Lakini tunapoanza kwanza kutanguliza vya kwetu, tusitangulize vya kwetu, tanguliza cha Yesu kwanza. Kama watu wangekuwa wanaenda kanisani wamemtanguliza Yesu, yaani akili zao, mioyoni mwao, fahamu zao ni Yesu, ni Bwana, ni Mungu kwanza. Yaani leo ni Jumapili, leo ni Jumapili, ni Yesu, ni Yesu, Bwana aonekane, nikamuone Bwana. Natamani kuona vitu vipya, natamani kuona nimejaa, natamani kuona ibada ya tofauti ya kipekee. Haisee, mambo ya ajabu yangetendeka. Lakini watu wanakwenda tu sasa. Nilisema juzi Ijumaa, watu wanataka ibada za mwendo kasi. Yaani dunia inakwenda mwendo kasi, imependa vitu vya mwendo kasi, mwendo kasi, mwendo kasi. Na vimeingia na kanisani, mahali pa watakatifu. Watu wanataka vitu vya mwendo kasi. Kila kitu mwendo kasi. Ibada, muda, saa, sadaka, mavazi. Mwendo kasi. Nataka kufanikiwa haraka haraka. Mambo ya Mungu yana taratibu zake na namna yake. Yanataka utulivu na kumsikiliza sana. Neema ya Yesu itusaidie. Neema ya Kristo itusaidie. Tafuta kuyatimiza mapenzi ya Bwana. Ukiyatimiza kwanza mapenzi ya Bwana, Mungu atafurahishwa. Na hiyo itatusaidia kuendelea kuwa watu wa rohoni sana, watu wa rohoni. Kwa sababu tumemtanguliza, tumemkabidhi, tumempa nafasi. Mpe Roho Mtakatifu nafasi Jumapili ya leo. Mpe Roho Mtakatifu nafasi mwaka huu. Mpe Roho Mtakatifu nafasi miaka yako iliyobaki ya kuishi duniani. Mpe Roho Mtakatifu nafasi. Mpe nafasi ndani yako. Mpe Yesu nafasi ndani yako. Mpe Jehova nafasi. Mpe Bwana nafasi. Mpe nafasi moyoni mwako, maishani mwako. Tumwachie Yesu atawale. Atawale nafsi, atawale fikra, atawale kila kitu. Mpe nafasi. Tukimpa nafasi, maana hapo tutakuwa tupo katika roho na kweli. Lakini tukiendelea kung'ang'ana nusu kwa nusu, huku tunashika hivi na pale, hatujamruhusu atawale, tutazidi kuwa wa kawaida, na ambapo tunaweza tukaishia njiani, tunaweza tukafeli. Kwa hiyo tumpe nafasi Bwana atawale ndani yetu, njia zetu na mambo yote, yeye atawale. Roho Bwana atawale. Ninakutakia neema ya Bwana. Roho Bwana atawale Jumapili ya leo. Nafsi yako, fikra zako, nyumba yako, ndoa yako, Roho Mtakatifu atawale. Mwaka huu Roho Mtakatifu atawale. Yesu atawale maisha yako, atawale kila kitu chetu. Yesu atawale. Tumikie Bwana. Ruhusu kumtumikia. Akili, moyo, fikra, nafsi yako, mwili wako, pesa zako, gari yako, baskeli yako, shamba lako, mifugo yako, vyote hivyo ni mali ya Bwana. Hakikisha unajikabidhi kwa Bwana na kumwambia Bwana ni wewe kila kitu.
Kila kitu ni yeye. Mwambie Bwana, tawala, tawala na kukabidhi. Chukua nafasi yote moyoni mwako, chukua Bwana nafasi yote, chukua Bwana, tawala Roho, tawala Roho. Mwache Bwana atawale, na watazidi kuziona nguvu zake na mafanikio makubwa mwaka huu. Tutembee kwa njia hiyo, tutembee kwa namna hiyo. Bwana Yesu akusaidie. Sema pamoja nami, e Bwana Yesu, ninaomba msaada wako tena. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji tena, ninakuomba tena, unijaze kila wakati, unirejeshee yaliyoondoka, unirudishie niliyoyaacha ambayo yalikuwa ni ya kwako, unirudishie nguvu mpya za kuabudu, za kutumikia. E Baba, ninahitaji kuabudu katika roho na kweli. Naomba nijaze na nguvu zako tena, ili niyatende mapenzi yako kwanza, ili nikae katika roho na kweli, nikuabudu katika roho na kweli. Nivute kwako Bwana, nivute kwako Yesu. Endelea kuomba, nami naomba kwa ajili yako na kwa ajili ya mengine ambayo Roho wa Bwana anayaachilia hapa. Twende kwenye maombi sasa, twende kwenye maombi huku tukimwambia Bwana asante kwa ajili ya neno hili, neno ambalo ameliachilia, hiki chakula cha roho ambacho ametupa ili tuzidi kuwa imara katika safari, katika maisha yetu. E Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya pendo lako, uaminifu wako na ukuu wako. E Baba, asante kwa ajili ya neno hili, asante kwa wakati huu mzuri. Ninaomba mapenzi yako yaendelee kutimizwa. Tawala roho, tawala fikra, tawala fahamu zetu Roho, tawala na hisia na maamuzi yetu Roho, Roho Mtakatifu. E Baba, nakushukuru kwa ajili ya pendo lako na rehema na neema tena. Ninaomba fadhili zako, ninaomba na uaminifu wako tena. Wewe ni mwaminifu kwetu, mwenye kutuhurumia sana. Baba, ninaomba utujalie nguvu na uwezo ili tukuabudu katika roho na kweli, ili tukuabudu katika roho na kweli. Tutafute kuyatimiza mapenzi yako kwanza, tutafute kuitenda kazi yako kwanza, tusitafute kujifanyia wenyewe au kujitimizia ya kwetu, bali tukawezeshwe nawe kutimiza yale mapenzi yako peke yako, tukaifanye yale yaliyo ya kwako. Kwanza tutangulize cha kwako Bwana, kwanza tutangulize kile cha kwako Bwana. Wewe ndiwe uwe yote katika vyote, wewe ndiwe uwe mfalme na Bwana wa yote, mwenye nguvu na uweza. Ninaomba utusaidie Yesu, ili kwanza tufanye ya kwako na ya kwetu yatakuja, na watayaleta yakiwa na baraka, yakiwa na baraka tele. Ninaomba e Baba utufunike damuni mwako tena. Ibarikiwe Jumapili ya leo, na hata tunapoenda kuanza Jumatatu ya kesho, mwezi wa kwanza 2025, mwaka huu 2025, ikawe ni Jumatatu njema, Jumanne njema, ikawe ni Jumatano njema, Alhamisi, Ijumaa iliyo njema, oh, Jumamosi na Jumapili iliyo njema na kujaa nguvu zako, tukuabudu katika roho na kweli. Baba, bariki yote, hata ibada ya leo jioni tukakuabudu katika roho na kweli, watu wakajazwe roho wako na nguvu zako tena jioni ya leo kuanzia saa 9 na kuendelea. E Baba, kamimine uweza wako na nguvu zako. Msikilizaji huyu anayenisikiliza, mtazamaji huyu, nakuomba ruhusu uweza wa kimbingu umjaze nguvu, umjaze roho, chaze amani, chaze furaha, chaze uponyaji, afunguliwe, aendelee kuabudu katika roho na kweli, akujue kama ulivyomwambia yule mwanamke mambo yake yote. Yesu, ninaomba na huyo asikilizaye akajue mambo yake yote na yale ambayo anatakiwa kuyaacha, kuyakimbia, akayajua, akayakimbie. Ile dhambi akaiache, ule uovu akauache. Bwana msaidie, Bwana tusaidie, kafunue Bwana Yesu. Wewe una mambo yetu yote, unaweza kutuambia yote Yesu, unaona kila kitu kinachoendelea sasa. Ninaomba Roho Bwana, ninaomba Yesu ukatufunulie, ukatusemeshe, ukatujulishe tena. Yesu, wewe unaweza kusema yote, kwa kuwa unayajua yote, kwa kuwa unayaona yote mioyoni mwetu, akilini mwetu, nafsini mwetu, rohoni mwetu, kila kitu wewe umeona na umejua. Ninaomba sai na wakati tena Baba, ukaendelee wewe kufunua na kutufunulia na kutuonyesha na kutusemesha katika Roho wako Mtakatifu, Mtakatifu. Ninaomba Bwana ukaguse, gusa moyo, gusa fikra, gusa hisia na maamuzi, ili tukufuate Bwana. Ninakataa kabisa ile mipango na nguvu zile, nazipinga kwa jina la Yesu, vile vile vya kibinadamu, na ninaangusha ule uwezo wa giza, Unaofuatilia vijana ili kuwavuta, kuwaondoa kwenye usikivu. Ninaomba utujalie kuwa na usikivu sana, roho usikivu atujaze, awajaze vijana ili waweze kutulia kama mwanamke alivyotulia, japokuwa alikuwa ni mtu mchafu mwenye dhambi, lakini alisubiri, alitoa muda akasikiliza neno lako. Naomba na sisi Bwana utujalie kwa neema tena, utujalie hekima hiyo na maarifa hayo, tuweze kukupa muda zaidi, tuweze kutoa muda, tuweze kukaa na kutulia na kusikiliza maneno yako, neno lako, utukufu wako Bwana. One yes, tusaidie watumishi wako watakatifu, wateule wako, watoto wako uliowachagua mwenyewe na kutupa haki na neema yako. Ninaomba utujalie neema hiyo, nguvu yako ituwezeshe, nguvu yako imwezeshe huyu ambaye yuko hospitalini, yuko nyumbani, yuko katika udhaifu wa roho wa mwili. Naomba mtie nguvu kwa roho wako tena, naomba aponywe nafsi yake na roho yake, akutazame Yesu, akuone Yesu, akujue wewe Bwana. Nami nazikemea nguvu zile zinazopinga na kuzuia maisha yake na kuzuia kuabudu katika roho. Naipinga, naipiga ile nguvu inayozuia asisome neno, naipiga ile nguvu ya giza inayozuia kwamba asisome Biblia, kwamba asiwe muombaji, kwamba asifanye maombi. Kwa jina la Yesu, nguvu za adui vunjika, bomoka, achia huyo mtu kwa jina la Yesu. Vunjika, bomoka, achia huyo mtu. Anataka kumwabudu sana Yesu, kumtumikia sana Yesu. Wewe roho wa giza, enyi nguvu za giza mnaoshambulia shambulia wa mahali pa watumishi, mahali pa wana wa Mungu, mnaoleta upingamizi, na piga hiyo mipango na ivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu cha giza haribika, anguka. Nguvu zako Bwana zikatawale. Oh, malango yetu Bwana yakaendelee kulitukuza jina lako. Oh, jina lako likakae katika malango yetu, utukufu wako Bwana kwenye malango yetu ukaonekane kila mahali tukaapo, tukaende na nguvu zako. Ninaomba uweza utokao juu ukaendelee kuwavika watu wako siku hadi siku, ili tuweze kuabudu katika roho na kweli. Mwili ukanyamaze, mwili ukanyamaze, mwili ukatulie kwa jina la Yesu. Naomba Bwana utusaidie ili tusivutwe na miili, bali tuvutwe na Roho, ili tukaongozwe na Roho, tukashibishwe na kuwezeshwa katika huyo Roho, katika utukufu na kweli, katika utakatifu na kweli, katika utakatifu na kweli. Naomba Baba kaendelee kumimina juu ya vijana katika taifa la Tanzania, katika Afrika, katika dunia, ndani ya kanisa, vijana wote Bwana, na hata wasiokuamini wakakuamini, hata wasiokujua wakakujue sasa, hata ambao hawajakupokea wakakupokee, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nami naziangusha na kuziharibu nguvu zile na kazi zile zinazopingamana na kushambulia vijana kwa jina la Yesu. Napiga uwezo wao, kaskazini upigwe na kuanguka, kusini upigwe na uanguke, mashariki upigwe na uanguke, o magharibi upigwe na kuanguka, kote pote uachilie katika jina la Yesu, viachilie neema yako na uweza wako na nguvu zako, e Mwokozi, e Mwenyezi, ninaomba kaguse kaponye. Ninaomba Baba ukaseme nasi, ukaseme nasi, ukaseme nasi mambo yote, mambo yote, kwa kuwa una mambo yote, unaona kila kitu ndani ya watu wako, ndani ya watoto wako, unaona kila kitu. Oh, neema yako Bwana ni kuu, hata kwa wale walio gizani, hata huko unaona kila kitu Bwana. Nawe waweza kuponya, nawe waweza kuokoa. Ninaomba uokozi wako, ninaomba uokozi wako Yesu, kwa nguvu ya Roho. Ponya Bwana, okoa Bwana, ninaomba fadhili zako kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, tuvutwe nawe, tuwezeshwe nawe kila siku, kila saa, kila wakati. Wewe ni mwema, takatifu, mwenye utukufu na nguvu na uweza na mamlaka. Umejaa rehema, umejaa neema, Mungu wa kweli na wa pekee, Baba wa utukufu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, endelea kutupa nguvu zako, watu wako waendelee kutafakari neno lako, kutafakari wema wako, kutafakari ukuu wako, kutafakari uzuri wako. Yesu tusaidie, Bwana wasaidie watu wako, wawezeshe kwa uweza wako, katika jina la Yesu Kristo, sasa na hata milele. Ponya mtu huyu Bwana, ponya mwili wake, ponya nafsi yake, ponya kwa damu yako, aendelee kutafakari neno lako, ashibishwe na nguvu zako, ashibishwe na furaha ya Bwana, ashibishwe na amani ya Bwana. Kile cha shetani kibomoke, kisipate nafasi. Ile hali ya huzuni na unyonge mtoke katika jina la Yesu Kristo. Mawazo mabaya yamtoke katika jina la Yesu Kristo, na magonjwa yaachie kwa jina la Yesu Kristo. Huzuni zitoke ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta na pangua chochote na lolote lililo la giza lisiweze kusimama sasa, bali yeye Bwana akakutukuze. Tukutukuze wewe, tukuabudu siku zote, nyakati na majira yote, tukae nyumbani mwa Bwana. Sante Baba, Endelea kuwafunika damuni mwako watu wako na kuwapatia kuona nguvu, ushindi, njia, mlango kutoka. Wengine wako katika majaribu, wako katika vifungo na vizuizi. Bwana, naomba neema yako wasaidie kuona mlango, kuona njia ya kupita, watoke hapo. Yesu, sawa sawa na mapenzi yako, ninaomba kawatendee, ni kwa utukufu wa jina lako. Sante Baba, sante Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, unasikia kuomba, usiache kuomba. Wewe endelea kumiminika mbele za Bwana, nguvu za Bwana zimekujilia, endelea kuomba. Unasikia kunyenyekea na kutubu, piga magoti, endelea kuomba, endelea kuomba. Huku nikikutangazia tena kukupa kwamba endelea kutuombea pia kwa habari ya huduma ya uinjilisti kule vijijini ambako tutakwenda. Tutaenda maeneo mengi mwaka huu. Tutaenda maeneo ya Tanga, tutakwenda maeneo ya kule Nzugilo, kule Dodoma tutakwenda maeneo mbalimbali kule Morogoro tutakwenda, kule Shinyanga, Simiyu, tunategemea kote huko. Neema ya Bwana iendelee kuwezesha na kufanikisha. Lakini pia wewe unahitajika uungane nasi. Karibu, karibu unaposikia ndani yako, tumtumikie Bwana Yesu kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, kwa mali zako, kwa pesa zako, kwa kila namna inavyowezekana, mtumikie Bwana Yesu. Karibu sana na Bwana akubariki. Jambo lingine la muhimu, kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel hii, uendelee kupata huduma, uendelee kupata kila kinachoendelea, uweze kufuatilia na lakini pia kumbuka kushare na kulike kwa utukufu wa Bwana Yesu. Kwa hiyo kwenye simu yako hapo chini ukiangalia kuna mahali pa kubonyeza, bonyeza kwa utukufu wa Bwana na endelea kubarikiwa sana. Uwe na furaha ya Bwana, uwe na Jumapili njema, uwe na siku njema, huku ukiendelea kumwimbia Bwana nyimbo za furaha, nyimbo za sifa, mwimbie, hakikisha moyo wako unaendelea kuimba. Kama umekwazwa, umeumizwa, wewe endelea kumtukuza Yesu. Bwana akuendelee kukubariki na kukuinua na kukushangiliza. Hakikisha unaendelea kuimba nyimbo za kumtukuza. Mwimbie Bwana, mwimbie Bwana nyimbo za furaha. Haleluya. Mwambie tu, natafuta raha taiona kwako. Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu Yesu, nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Natafuta Bwana, natafuta raha Bwana, nitaiona kwako tu, nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Kwa huruma nikubali Yesu, hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu. Haleluya, natafuta raha Bwana.